Na mchezo wetu dhidi ya US Gendarmerie. Hata wale wachezaji ambao walikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania nao pia wamejiunga nasi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko full squad, tuko full mkoko. Tumeanza maandalizi kwa gia kubwa sana kwa ajili ya kuelekea mechi yetu muhimu ya tarehe 3 mwezi wa 4, na lengo letu likiwa ni moja tu, Mkule, kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika.
Kuna majeruhi yoyote labda ambaye amepatikana? Maana kuna wachezaji ambao walikuwa katika timu ya taifa.
Ya wale wa kwenye timu ya taifa wote wamerejea na afya zao ziko madhubuti, hakuna majeraha hata mmoja. Mchezo wetu wa mwisho tulimkosa Sadio Kanouté ambaye alikuwa na jeraha, lakini naye amerejea kutoka mapumziko akiwa mzima wa afya. Tuko kamili. Mtu pekee ambaye tunaendelea kumkosa ni Hassan Dilunga pekee, lakini waliosalia wote wako vizuri.
Na mauzo ya tiketi yanaendaje? Maana ameanza kuuza tiketi mapema sana.
Tiketi tumeanza kuuza tangu wiki ambayo imemalizika, na tumeanza kuuza kwa njia ya mtandao. Mitandao yote ya simu za mkononi inauza tiketi ama tiketi zinapatikana kwa njia hizo, lakini vituo vitafunguliwa siku ya Jumatano ambapo tutauza katika vituo vingi ili kuwarahisishia watu kununua tiketi. Na kwa kuwa huu utamaduni wa kununua kwa njia ya mtandao ni mgeni, lakini kwetu sisi umekuwa tofauti kidogo. Watu wengi waonekana kununua, tunaamini kabisa watu wengi wataendelea kununua kwa njia hiyo kwa sababu ni njia rahisi na haihitaji pilika yoyote.
Bila sawa sawa, Ahmed Ally huyo.
Ya meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports. Wachezaji wao wameruhusiwa bwana.
Wangecheza mechi ya kesho wangekuwa vizuri zaidi. Of course kuna riski ya kuumia, lakini wangechezea Stars alafu kesho usiku akaingia kambini kwenye kambi ya Simba. Wangekuwa na Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, siku nne hizo.
Kwa maoni yako kuna muda wa kutosha?
Ulikuwepo muda wa kutosha. Labda Simba wamehofia wachezaji wao kuumia. Alafu Simba wanacheza pamoja siku zote. Hata wale ambao wamesajiliwa this season washazoeana na hawa ambao wanachezea national team. Nadhani ni favor tu ya TFF, lakini hata wangeamua TFF kuwatumia wale wachezaji, Simba ingeweza kuwatumia vizuri. Na kitu kingine ambacho ni kizuri kwenye football, kuongeza caps za international matches.
Lakini mfano ukiangalia uzito wa kwenda kucheza mechi ya kirafiki na mechi ya mashindano, pengine wameangalia hapo.
Uzito unakuwepo.
Na kwenda kwa timu ya taifa kucheza mechi ya kirafiki.
Uzito unakuwepo.
huku kuna mashindano ambayo ndio timu pekee imebaki kama mwakilishi wa taifa.
Ndo nasema umetumika utu kutoka kwa TFF, lakini TFF ingewazuia bado wangekuwa na haki, kwa sababu nani ratiba hii CAF wanayo kwamba kutoka kuna mechi za kimataifa. Si ajabu Gendarmerie wachezaji wake wako kwenye timu zao za taifa, si ajabu. Inawezekana, lakini fair play tu imetumika, ila muda wa kurecover upo, labda umehofia injuries zaidi, lakini sio kitu kingine.
Bana sawa. Bana, shukrani sana kwa Hunter.
Pamoja na